Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kama kawaida yetu, kabla hatujaanza darsa huanza kuombeana dua insha Allahu Taala, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atutakabalie waliofunga, Mungu awatakabalie saumu zao, na ambao hawakufunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa nia yao. Wenye udhuru Mwenyezi Mungu atawatakabalia kwa udhuru zao, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuendelea na darasa kuzungumzia wake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuzungumza wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haimaanishi ile yamaanisha kuizungumza dini ya Uislamu. Hakuna faida kukizungumzia kitu kitakachokuwa hakitokupa ima kukuhimiza uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kukutukiza kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kingine chochote kisichokuwa na moja katika haya mambo mawili hakina umuhimu, hakina faida, hakina natija. Ukizungumza mwema ni maana vipi na wewe ujikisi ni mwema kama yeye? Ukimzungumza mbaya ujikisi, unayo matendo yake uyaepuke. Bila haya mambo mawili hayana maana. Hakuna mtu ambaye kwamba ana faida katika Uislamu, si mwema si mbaya, kwa sababu tutakiwa tuwe wema, wa ahsinu au wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu apenda wenye kutenda mazuri. Lakini hakuna katika Qur'ani kwamba asotenda mazuri asotenda mabaya apendwa na Mwenyezi Mungu. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni muhsin na apenda watu wafanye mazuri. Sasa kuwazungumza wake wa mzuri nao ni wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuuzungumzia Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Mungu alimjalia katika maumbile ya utumi ni kuwa aowe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza katika Qur'ani yake kwamba yeye ndo ametumiliza mitume na akawajalia kwamba wa hao mitume wana azwajan wa dhuria, wanawake na familia, watoto. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma yake alijalia baadhi ya mitume wapate mitihani katika wake waliowaoa, na ili tuelewe, usije wewe ukawa mwema mkeo akawa ni kinyume na matakwa yako, ikawa itakuwa ndio sababu ya kutukanwa, shekhe gani yule, mwanachuoni gani yule, mcha Mungu gani yule, mke wake mwenyewe hamsikizi, mke wake mwenyewe hamtii, mke wake mwenyewe hamfuati, mke wake mwenyewe hamkubali, mke wake mwenyewe au mtoto. Akatuonesha mifano yote. Kadhalika akatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani mtu ambaye kwamba ndiyo muovu katika ziumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kiumbe alokuwa mbaya zaidi ya Firauni. Lakini Mwenyezi Mungu alimjalia akawa na mke, mke mwenyewe alimbashiria pepo kuanzia hapa duniani kabla hajaenda akhera. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza mke kama huyu kwamba ni katika wanawake wale ambao kwamba wamekamilika katika wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kamula minarijali kathirun, wamekamilika katika wanaume ni wengi sana. Walam takmul minan nisai illa arbaa, ama wanawake walokamilika ni wane. Mmoja ni huyu mke ambaye kwamba akiitwa Asia binti Muzahim, alipata bahati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka katika Qur'ani akapiga mfano kwa wanawake. Mwenyezi Mungu hajapiga mfano kwa wanaume, lakini alipiga mfano kwa wanawake ili tuelewe kwamba unapomtengeneza mwanamke umetengeneza umma. Mwanamke ukimuelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Ukimuelimisha mwanamume umemuelimisha yeye tu, lakini ukielimisha mwanamke umeelimisha jamii. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ashaddukum lillahi khashyatun ana, anayemwogopa Mwenyezi Mungu zaidi kwenu nyinyi ni mimi. Yani ikiwa kuna mwanadamu ameogopa Mwenyezi Mungu sana, basi mimi ndo nimeogopa Mwenyezi Mungu zaidi. Wa aqwam, yani mimi ndo nimelingana zaidi. La, ana ni mimi, lakini anamu, mimi nalala, wa aqumu, na nainuka usiku. Yani usiku nimeugawanya pati mbili, kuna pati nalala na kuna pati nainuka nikafanya ibada. Haimaanishi kuwa mimi ni mtume basi silali usiku, la. Asumu, na tabia siku nyingine nafunga, wa aftir, na siku nyingine na huwa sifungi. Haimaanishi kwa kuwa mimi ni mtume basi nafunga siku zote. Ha. Wa atazawaju nisa, hadhihi sunnati, na naoa katika jumla ya kuwa mimi ni mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini nina sunna ya kuoa. Faman raghiba anha falaysa minni, falaysa min ummati. Hadithi hii iko katika Musnad ya Imam Ahmad. Kwa hiyo kuoa si kutoka katika manhaj, wala sikupunguza katika ibada, wala sikupunguza katika daraja ya Mwenyezi Mungu chochote, bali ni kujiongezea. Lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni barobaro akiashiriwa kwa vidole katika mambo mengi sana, yani usema barobaro huyu ni mtu mzuri, kijana huyu ni kijana mwema, kijana huyu ni kijana mwenye heshima, kijana huyu ni kijana mwenye adabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajawa utumi alikuwa ana matendo ambayo kwamba wakati atakapokuja kuambia watu mimi ni mtumi, iwe ni rahisi kumpokea. Lakini hii ni haitanguani na kwa wale ambao kwamba si mitumi, wakati wakiwa walikuwa kwenye mazingira ambayo kwamba kwa sasa mtu aweza kusema sasa amekuwa shekhe, hey, huyo alikuwa hapitwi, huyo alikuwa hatoki maskani, huyo alikuwa huyo alikuwa he. Haitutakiwi sisi tumwangalie mtu alikuwa vipi, tutaka tumwangalie mtu sasa yuko vipi.
Ila kwa mitume walikuwa ni lazima kuanzia udogoni mwao, kuanzia ubarubaruni mwao, wawe ni watu ambao kwamba hawatoweza kutiwa ila katika sulukiyat, katika tabia na matendo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuoa Nana Khadija kama tulivyoelezea, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia huku kuoa kwake kwa Nana Khadija ndio ufunguzi mkubwa katika maisha ya utumi, kwa sababu changamoto alizopata, saa ingine mtu aweza kupambana na changamoto, lakini ukawa una mtu aweza kuhimili na wewe, aweza kustahamili na wewe, aweza kuvumilia na wewe wakati wewe ukipata zile changamoto. Na hii yatakiwa sana kwa wanandoa, wakati inapotokea hali ambayo kwamba sio walikuwa wameizoea, hali iliyokuwa sio ya kawaida, kabla huja react, mjulie mwenzako kwa nini ikawa namna hii, imetokea nini, kwa sababu gani, lipi limempelekea, kuliko unaporeact kisha umwambie sikujua, sikuelewa, sikufahamu. Ushamvunda moyo mwenzako, ushamharibia ile energy aliyokuwa nayo, au umemwongezea kidonda juu ya kile alikuwa nacho. Mjulie, muulizie, taka kumfahamu ana nini, ana tatizo gani, na uwe ni damu support kwake yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam apate sapoti kubwa sana kutoka kwa Nana Khadija. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alibakia na Nana Khadija robo karne, miaka 25. Aliishi naye kuanzia kumuoa mpaka kufariki Sayyidatina Khadija kwa miaka 65. Nana Khadija alikufa kwa miaka 65. Kwa hiyo aliketi naye miaka 25. Lakini miaka hii ni 25 nilikuwa ni miaka hafilun bil wuddi wal mahabba wal wafa, imejaa mapenzi, imejaa mahaba, imejaa heshima, imejaa kushirikiana, imejaa alwafa. Wafa ni kutekeleza haki ya uume wewe kwa mkeo, na yeye kutekeleza haki ya mke kwa mumewe. Hakukutokea katika tarehe katika hii miaka 25 alioishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidatina Khadija, hata yauman, hata siku moja tu, mke kumkundia uso mumewe au mume kumkundia uso mkewe. Ndiyo yaweza mukaishi miaka 50 hamukuteta, lakini bila kukundiana uso haitotokea. Yani kwa nini lima, kwa nini umefanya hili? Lima lam, kwa nini hukufanya hili? Haikutokea baina ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Nana Khadija radhiallahu anha wa ardhaha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alibahatika akapata vijana sita kwa Nana Khadija, ikiwa wa kwanza wao ni Al-Qasim. Al-Qasim huyu na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam kunia bihi, alikuwa akiitwa Abul Qasim, kama katika baadhi ya hadithi, man du'iya falam yulabbi faqad asa Abul Qasim, mwenye kuitwa, mwenye kualikwa asijibu ule uwalishi, amemwasi Abul Qasim, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na huyu ndio mtoto wake wa kwanza. Kisha akazaliwa Zainab, mtoto wa pili ilikuwa ni Nana Zainab, kisha ni Ummu Kulthum, kisha ni Ruqayya, na riwaya nyingine kisha ni Nana Fatima, kisha ni Ruqayya, kisha ni Abdullah, kama ilivyoelezwa katika At-Tabarani fi Mu'jam al-Kabir kwamba huyu Abdullah ndio kijana wa mwisho wa Mtume swalla sallam, anaye alikijulikana bitayibi au at-Tahir, wengine wakimuita at-Tayyib, wengine wakimuita at-Tahir. Na hawa wote walikufa katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wa Mtume wote walikufa wakati wa uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ila Nana Fatima. Na Mtume hakuwahi kuzaa kijana mwingine katika uhai wa Sayyidatina Khadija mpaka kufa. Ama Ibrahim alizaliwa baada ya kufa Nana Khadija, na alizaliwa kupitia na Suria akiitwa Mariatul Qibtiya. Mariam huyu ni mwanamke, ni Mqibt wa kutoka sehemu za Egypt. Alizaa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kijana akiitwa Ibrahim. Na hawa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kike wote takriban walikuta Uislamu. Fa aslamna jami'an, wote walisilimu, wote waliwahi kukuta Uislamu. Na mmoja ambaye kwamba alikuwa ana kiswa kizuri ni Nana Zainab, Zainab binti Rasul, na tumewahi kuzungumzia kiswa cha kupendeza, penzi la uhakika baina mume na mke, penzi la kutekeleza ahadi ya mapenzi. Na si ajabu kwa sababu babake ndio hodari katika waliopenda na mamake ni hodari katika waliopendwa. Unajua waweza kuwa wewe hodari sana kwa mapenzi, lakini ukampenda mtu hajui. Na hakuna kitu kizito kama kumpenda asiyejua mapenzi, au kuishi katika mapenzi na mtu ambaye kwamba hayathamini mapenzi au ayaelewa mapenzi tofauti yalivyo yale mapenzi. Kuna watu waona mapenzi ni kuishi pamoja, ni kula pamoja, ni kuoga pamoja, ni kulala pamoja, fahasb. Kaona haya ndiyo mapenzi. La, mapenzi ni zaidi ya hayo. Tukulia wewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hamu ya umma, saa zote yataka kuongoza watu, saa zote ataka kuketi na fukara, saa zote ataka kukaa na maskini, lakini halikumfanya Nana Khadija aone kwamba mume wangu sasa amekuwa mtume, hana time na mimi. Alielewa sikuwa hana time na mimi, bal ana ujumbe, bal ana shughuli, bal ana kazi, bal ana ambayo kwamba yamfanya asiwe na mimi kimwili, lakini awe na mimi kiroho. Kivipi? Maana wakati ambako hako kwenye hiyo shughuli, akiwa na mimi huwa na mimi bilkullia, kwa kila kitu. Idha kunta fi amrin fakun fihi. Mume yatakiwa akiwa kazini awe mwili uko kazini, lakini roho yake haijamsahau walioko nyumbani. Lakini akiwa nyumbani awe roho na mwili uko nyumbani. Na mke ni hivyo hivyo, kwa sababu saa ingine waweza kumlaumu mumeo, lakini na wewe mke unazipindi, sijui una nini, sijui una nini. Mume ni hali ya mwisho, hatulale.
Yaani wewe na mumeo ni wakati mko kitandani ndo mko pamoja. Baadhi tena wengine. Na wengine ni kuwa mimi siwezi kulitekeleza hili tendo ila kwa njia ya halali, huyu ni wa kunisaidia tu katika hili. Lakini hata roho haiko, hata moyo haupo, hata hisia hazipo, yuwafanya tu na huyu. Mimi naswali jamaa nyuma ya huyu imamu, lakini mimi namfikiria imamu aliyoko Maka. Haitakiwi namna hii. Wewe Mungu amekujalia imamu wako ni wa Masjidi Shibu, swali nyuma ya imamu wa Masjidi Shibu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimpa mitihani ya kukosa baba ya kwanza, kukosa mama. Alimkosa baba akiwa bado uko kwenye tumbo la mimba ya baba ya mamake. Akamkosa mama na yeye kwa kwenye miaka 6. Akamkosa babu akiwa kwenye miaka 8. Wakafa watoto wake wote isokuwa Sayyidatuna Fatima, na wakafa watoto wake wa kiume Qasim na Abdillahi. Hawakubakia katika dhuria yake ila ni Sayyidatuna Fatima. Kisha Mwenyezi Mungu akampa mtoto anaitwa Ibrahim, lakini naye asiishi, naye akafa. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpangia maisha kama haya, asimumjue babake? Ili ni kawaida wakati unapomuona kijana yoyote mzuri useme mashallah, wazazi wake wamemlelea vizuri. Mara nyingi, ingawa saa nyingine wazazi huitahidi kuona watoto wake ni wamekuwa watoto wazuri, lakini watoto wenyewe wasitake ule uzuri. Na hakuna kitu kinachomuumiza mzazi kama kumuona mtoto hawi vile anavyotamani yeye. Wanasema katika ilmu tarbia, mzazi yoyote ambaye kwamba hakuwa mtoto vile anavyotamani, huyo huwa amefeli totally. Yani anapata depression kwa namna moja au nyingine. Kuona mtoto atamani mtoto wake hasikosekane msikitini, haonekani, asiandamane na ambao hawafai, asijieke kwa mtazamo ambao kwamba lao akitaka kuintroduce mbele ya watu, huyu ni mtoto wangu, anashindwa. Kwa nini? Kwa ile environment alojiweka ule mtoto. Hili ndo kitu kinaumiza sana mzazi, kinampa depression sana mzazi. Na hakuna mzazi anayesikitika na kuhuzunika kuona mtoto wake amemshinda yeye katika ile hali aliyo. Mchezaji mpira akimwona mtoto wake yuacheza better than him, yuwafurahi, asemi basi wewe wanivunjia mista yangu. Shekhe akimwona mtoto wake ni shekhe zaidi kushinda yeye, yuwafurahi. Yani mzazi peke yake ndiye mtu ambaye kwamba yuwaona raha, yuwafurahi sana kumuona mtoto wake amekuwa better than him, yuko bora zaidi kumshinda yeye alivyo katika kila nyanja. Mama mwenye heshima apenda mtoto wake ana heshima kushinda yeye. Mama mwenye adabu apenda kuona watoto wake wana adabu kushinda yeye. Mama apendao kheri aona watoto wake, na kinyume, mama lisokuwa na heshima, mama lisokuwa na adabu, mama lisokuwa na murua, mama lisokuwa na lisopenda kujistiri, na watoto wake pia wakiwa vile, haimtii dhiki. In short, kwa ufupi, bilikhtisari, mwanadamu haoni tabu kufananishwa na mfano wake.
Muhuni hasikitiki akiambiwa huyu muhuni kama fulani, lakini asokuwa muhuni husikitika kuambiwa yeye ni muhuni, na saa ingine hustahiki aambiwe kwa sababu kullu tairin ala ashkalihi taqa. Huwezi kuwa wewe ni kijana mwema, kijana mzuri, huna rafiki hata mmoja mwema. Marafiki zako wote ni watu ulau, watu wakauliza hawa wana tabia uswali msikiti gani, hawajulikani. Huwezi kuonekana na wewe ni mtu wa swali. Ndio mwenye mshairi akatwambia, anil mar'i la tasal, mtu usiwe na haja kuuliza mtu huyu mtu ni vipi. Wasal qarinahu, uliza huyu rafiki yake ni nani. Ule mtoto atakumjua tabia yake, wewe mwangalie, angalia tu marafiki zake nkina nani, basi itakupa picha 100%. Mimi lakini sivuti. Kwa nini ufuatana na wavutao? Mimi siendi disco. Kwa nini ufuatana na endao disco? Mimi sili marungi. Kwa nini wewe hufurahi la kukaa na walaji? Mimi sifanyi tabia mbaya. Kwa nini wewe rafiki yako ni mwenye tabia mbaya? Anil mar'i la tasal wasal qarinahu fa innal qarina bilmuqarani yaqtadi. Punda hafuatani na ng'ombe, fuatana na punda mwenzake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimjalia mazingira ya amkose babake na yeye bado hajazaliwa. Kuna hikma, lazima kuna hikma. Alijalia mamake afe baada ya miezi 6, baada ya miaka 6, lazima kuna hikma. Akafa babu yake, akafa ami yake Abu Talib, akafa mke wake Nana Khadija. Lakini huu udogoni sasa tuzungumzie huku, bado mtume ni mdogo. Utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba Mtume swalla sallam asiwe na kizazi cha kiume, kwa sababu kizazi cha mtume chote sallallahu alaihi wasallam chatokamana na Nana Fatima, na yeye ndio alosema watu wote kizazi chao hutokamana na watoto wao wa kiume, ila mimi chatokamana na huyu Fatima. Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na kizazi cha kiume? Natakiwa tufikirie, natakiwa tufanye research, nataka tuulizie. Bila shaka tutapata kuna hikma kubwa sana. Lau kwamba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa na baba mzuri, mkarimu, mtukufu, basi angekuambiwa huyu mtume bwana baba yake amemlea, pata malezi bwana, baba yake fulani bwana, huyu lazima toke awe kijana cha kisawasawa, kijana na heshima zake, kijana na murua wake, kijana na tabia zake, kijana na uzuri wake. Ingekuwa si utumi. Ambiwa bwana, hizi sifa si kwa ajili ya utumi bwana, amelelewa kisawasawa na babake bwana. Leo huondoka ajabu, yani hutoshangaa utakapokumuona kijana kisha ukaambiwa huu babake shekhe fulani bwana. Muona kijana mzuri, kijana na murua, kijana na tabia, kijana humkosi kwenye safu ya kwanza msikitini, kijana akitoka manake alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Yani ukiziona zile ibadur rahmani, zile sifa zote kwa ule mtoto, utataka kujua huyu mtoto wa nani. Unapoambiwa huyu babake ni shekhe fulani, oh, sasa mahala pake. Kwa sababu gani? Unajua ule ubora aliokuwa na ule shekhe anayestahiki kuitwa shekhe ndio alouhamisha kwa huyu mtoto. Lakini ukiambiwa huyu mtoto Babake yule auzae bangi mahala fulani. Ah, kweli Mungu ni Mungu bwana. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yukhrijul hayya minal mayti wa yukhrijul mayta minal hayy. Kwamba kweli Mungu hulitoa yai kwenye kuku na kuku akatoka kwenye yai, kitu ambacho kwamba hakizungumzi, hakina roho, hakina hisia, chikatoa chenye roho na chenye roho chikatoa kisokuwa na roho. Yani mtu hana murua, hana heshima, hana elimu, hana uchamungu, lakini kukatoka kijana ambaye ni mcha Mungu. Na mtu akawa ni mcha Mungu na hufundisha watu ucha Mungu na huelimisha watu ucha Mungu na huhimiza watu ucha Mungu na huhimiza watu kuwa na tabia nzuri na huhimiza watu kuwa na adabu nzuri. Akatoka kijana hata hamjali Mungu nani, hata faradhi kuziswali haziswali. Mungu ni Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwe wa kuambiwa alilelewa na nani, hakulelewa na yoyote. Alomlea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lao ingekuwa huyu bwana alipata malezi kwa babake, ulghiyati nubuwa, ule utume tungeuweka pending. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka yatokee kwa mtume kama haya ili tukubali kwamba kuna watoto leo unaweza kuwaona na tabia zao nzuri na tabia zao njema na heshima zao na murua wao na kila mazuri wanayo wao, lakini ukiuliza wazazi wao hawajulikani. Street boy, machokora, mtoto alitupwa njiani. Huyu mtoto aliokuwa na baba na mama hana itibari katika jamii. Na huyu mtoto asijulikana na baba na mama, kila mtu atamani angekuwa na mtoto kama yeye. Haya yote ni kuonesha kwamba mtenda ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wazazi letu ni kusimamisha lialla yakuna ala Allahi hujjatun ba'da rusul, ili unapokwenda kwa Mwenyezi Mungu umwambie, ya Rabbi, nilijitahidi nikamsomesha, nikampeleka sehemu ya kusoma, nikamsimamia, nikamuhimiza, nikamsisitiza, lakini mwenyewe hakutaka. Innaka la tahdi man ahbabta, we huwezi kumuongoza umtakaye, walakin Allaha yahdi man yasha. Na pia isiwe mtoto kisha ende akaseme, mimi babangu lakini hakunisomesha, hakunihimiza, hakuniamrisha, hakunikataza. La, alifanya bidii kila aina, alijitahidi kila namna, lakini wama dhalamahumullahu walakinna nnasa anfusahum yadhlimun. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lao angekuwa ana wazazi, ingekuwa sifa zote kwenda kwa wazazi. Lao angekuwa na mama hakima, mama ambaye kwamba yuwasimamia malezi vizuri, mama ambaye kwamba mcha Mungu, mama ambaye kwamba anayelea kisawa sawa, sifa zote zingekwenda kwa mama kama huyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka huu utukufu wote, huu ubora wote, huu uzuri wote, hizi tabia zote zirudi kwake yeye, kuonesha kwamba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na tabia njema, kuwa na sifa njema, kuwa na muamala mwema, hakuna ila ni kwa ajili ya uqurbuhu min Allah, kuwa yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ndiyo hikma ya kuwa yeye hakumjua babake, kama kwamba mamake hakupata kumlea itakiwavyo. Mtoto miaka 6 bado ana mishwari mirefu, kwa sababu wewe miaka 6 mpaka miaka 7 Lako wewe umeambiwa yule mtoto namna kuishi naye, laibhu sab'an, miaka 7 yataka wewe ucheze naye tu mtoto, kila aina machezo. Usipompa nafasi ya kucheza miaka 7 ya kwanza, atacheza miaka 7 ya pili. Miaka 7 mtoto atakapewe nafasi panufu zaidi ya kucheza kuliko kitu chingine chochote. Hatakiwi abanwe na machezo wakati akiwa less than 7 years. Laibhu sab'an. Baada ya hapo adibhu sab'an. Kuanzia miaka 7 sasa mwekee instruction. Kulala time fulani, kuinuka time fulani, kuswali time fulani, kula time fulani, kuvaa mavazi fulani, kutoka atoke na nani, kurudi arudi time fulani. Adibhu sab'an. Baada ya hapo sasa yatakiwa umfanye mwenzako kuanzia 14 mpaka 21. Sharikhu sab'an, shirikiana na yeye sasa, kuwa karibu na yeye. Ni time mzito sana, ni time ngumu sana, haswa mazingira haya. Atapata huyu amuoneshe ampenda, atapata huyu amuoneshe mthamini, atapata huyu amuoneshe wamjali, atamuonesha huyu na yeye. Ukimwekea instructions zozote ataona kwamba baba hanipi freedom, mama hanipi freedom. Kumbe hajui kwamba si masala ya kupata freedom au kutopata freedom. Kuna wakati atafika atakuwa yuko ana freedom lakini hawezi kuitumia. Kwa sababu gani? Aijua ni mbaya hii ni freedom, lakini atataka baadaye kurealize kwamba ile time mimi nilikuwa wazazi wangu wanifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, ilikuwa ni kwa maslahi yangu, mimi sikutambua. Ataka kuyarekebisha, pengine ule mzazi hako tena, ajute ya wapi, aliye ya wapi. Afadhali kama nilikuwa nikimsikiliza, afadhali kama nilikuwa nakubali yale ananiambiao. It's too late. Au ajeingia kwenye matatizo asipate tena ndia ya kutoka, na alikuwa akikatazwa, na alikuwa akinasuhiwa, na alikuwa akikumbushwa, na alikuwa akielezwa, na alikuwa akitanabahishwa, na alikuwa lakini yeye akaona kwamba mimi nakatazwa tu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kwa Mtume Muhammad, mimi ndio nitamtawalia kumlea huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka awe mtoto perfect na isinasibishwe na mtu fulani ndo alomfanya yeye akawa perfect. Ndo Mwenyezi Mungu akajalia Subhanahu wa Ta'ala annahu lam ya'rif abahu, hakumjua babake. Kadhalika kama anna ummahu lam tashum fi tarbiyati, mamake hakupata dori, hakupata period, hakupata nafasi ya kuweza kumlea, na akawa ni yatima, na ikawa hili jina kwake yeye ni fadhila. Na hapa kuna nukta napenda niitanabahishe. Unajua hawa mayatima tunavowalea hivi sasa tunawaumiza kisaikolojia. Kivipi? Zamani kuna mayatima wengi hawakujua kwamba wao ni mayatima, ila baada ya kuwa washakuwa tayari waweza kufanya kila jambo. Kumbe mimi yatima, anaita baba, anaita mama, na hajui kama huyu siye babake, kwa sababu alikilelewa na jamii. Leo kuja hizi nyumba za mayatima zimewafanya watoto wanakulia, lakini kisaikolojia wanakulia tumewavunja kisaikolojia, kwa sababu wanajua mimi kumbe mi yatima, na yatima kumbe ni kijana nasikitisha, kijana nahuzunisha, kijana ni alokosa baba, kijana ni alokosa mama, kijana ni alokosa kumsimamia, kijana ni ambaye hana familia ya kumtambua. Mimi napenda kutoa wasia kwa kila familia ambayo kwamba itapata alyutum, mtoto kuwa yatima, wampige makamama, wasimpeleke kwenye nyumba kivyovyote, kwa umaskini wao wakae naye.
Umaskini wake wampige makamama, wakae naye, wasubiri naye, ili yule mtoto asivunjike inside, ndani yake kisaikolojia, akajihisi unyonge, akajihisi udhaifu, akajihisi wallahi. Nenda ukawatembelea wale mayatima uwaone vile hali yao, hata kama wanaishi maisha ya rufahia, lakini ukikaa tu kidogo, akitokea nenda na mtoto wako, alafu yule mtoto akuite baba, utamuona yule mtoto anavyosikitika. Lakini angalia yule mtoto akilelewa kwenye nyumba ambao kwamba utamfanya akuite baba kama mwenzake anavyokuita baba, hajitambui, anakuwa hali ile ile. Waacheni kama ni skuli wasome skuli, akiitwa jina lako ili asijitambue kwamba yeye hana mzazi. Kwa hiyo mtoto yote yule aliona kwamba yeye amekulia kuwa ni yatima, asivunjike moyo akaona kwamba Mungu mimi alinikosesha wazazi, alimkosesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikawa ni fakhri kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ujue wewe umebeba nembo, una title ambayo kwamba, au una theme ambayo kwamba theme kama hiyo alikuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huyu yatima ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ndiye uswa hasana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia watoto wake wafe, kwa sababu lao wangebakia tungekuwa sema mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu mtoto wake haswa bana. Na huyu mtoto angekuwa si maasum, kwa sababu sisi hakuna isma ila kwa utume. Wanazuoni wote wanakubaliana hakuna isma. Isma ni vipi? Yani hawezi kukosea. Ni Mungu amewajalia mitume hawezi kukosea, hawezi kufanya maasi kabisa mtume. Sasa huyu mtoto wa mtume angekuwa si maasumi, ingewezekana akosee. Lau angekosea, rubbama intakalat albaghdha'u ila abihi, watu wakasema muona alifundishwa na babake mambo haya. Leo watoto wa mashehe wanapokosea, badala ya kusema watoto wamewakosea mpaka wazazi wao, sema wazazi wao ndo hawakuwafundisha, amemrithi babake, babake alikuwa ujifita manyara. La, haitakiwi namna hiyo. Ndugu zangu, Sayyidatuna Khadija alikuwa ni mfano mkubwa, mfano mzuri, mfano muhimu kwa wanawake wote. Alikimpumbaza mume wake, alikuwa akijitolea na kupeana kila kinachohitajika kwa mume wake, min hananin, kite, atfin, upole, taayid, sapoti, malin, financial. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuambia wanawake waelewe ubora ni kitu gani. Alipokuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kushtakia, ya Rasulullah, sisi ana mandubatu nisai ilaika, mimi nimetumwa delegation, nimetumwa na wanawake kuja kwako. Ehe, kuna nini? Asema wanawake wanauliza kwamba waume zao henda wakaswali swala za jamaa, henda wakaswali swala za juma, henda wakaswali swala za tarawehe, Henda huhudhuria kwenye vita, wakapigana, wakauawa, wakawa mashahidi, wakishinda wakarudi na ghanima. Fama lana maashara nisa, sio wanawake tukaziza majumbani tu kuwapikia wake zetu. Na hapa kuna nukta muhimu. Sangine mtu huja akazungumza, mwanamke si lazima kumpikia mumewe. Je, si lazima kwa kuwa haikuzungumzwa au si lazima kwa kuwa haipo? Ikiwa si lazima kwa kuwa haikuzungumzwa, tujiulize suala, kwa nini Mtume swalla sallam asizungumze nyinyi wake zenu wapikieni waume zenu? Je, iliwahi kutokea wakati wa Mtume swalla sallam mwanamke kwenda kushtaki na kulalamika, ya Rasulullah, mimi nampikia mume wangu, ni lazima au si lazima? La. Uislamu ulikuja ukakuta mambo kimaumbile yenda kitabia yake hayana utesi, hayana ugomvi, akayakubali vile vile. Haukuja Uislamu ikauliza kawaida wapikao wanawake wanaume, kaambiwa wanawake. Kwa sababu hakuna mwanamke alikuja kumshtakia mumewe kwa Mtume, ya Rasulullah, mi humpikia sana huyu, ni lazima mi kumpikia, mi humfulia. Manake hadithi hii ni Mtume sallallahu alaihi wa sallam alimwambia ule Zainab, a'limi ayatuha almar'a, i'lami, jua wewe mwanzo, wa'lami man dunaki au man waraaki, na wajulishe wale ambao sio hawako hapa, wako nyuma yako walikutuma, anna husna tabauli almar'ati, uzuri wa kujua kumprotect na kumpretend mume na kumsimamia mahitaji yake, ya'dilu aljihada fi sabilillah. Hii ni kama mwanamke yule alikwenda kufanya jihad, bali katika riwaya ta'dilu takbiratan fi sabilillah, ni kama kusema takbir Allahu akbar katika jihadi. Wa takbiratun fi sabilillah athqalu min almizan min jabali Uhud, athqalu fil mizan min jabali Uhud. Na takbira moja katika jihadi ni nzito, uzito wake, thawabu yake yashinda jabali la Uhud. Na hadithi ya nyingine, Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha wa ardhaha, kijana cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya ghazawati, baadhi ya vita alikuja na wafanyikazi, maslaves, akawayuwagawanya. Sayyidina Ali akampa habari mkewe radhiallahu anhuma. Sayyidina Ali akamwambia Fatima, kwa nini usiende kwa babako ukamwelezea kwamba na wewe wahitaji maid, akakupa mmoja? Akaja Mtume Sayyidatina Fatima mpaka kwa Nana Aisha kumtafuta Mtume swalla sallam asimpate. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha akamwambia Fatima alikuja hapa. Mtume swalla sallam asikae, akatoka mpaka kwa nyumbani kwa Sayyidatina Fatima, akagonga mlango. Sayyidina Ali akamfungulia. Walikuwa washapanda kitanda, hawana sitting room, ilikuwa ni hapo hapo tu. Mtume swalla sallam akaketi hapo hapo kitandani na yeye. Sayyidina Ali asema, Sayyidina Ali alikuwa akimuonea haya sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Fatima akamwelezea babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, yani akamwambia, ya Rasulullah, mikono hii niangalie, imekatika katika kwa kupararua jiwe lile jiwe la mtama, mikono imekatika kwa kwenda kuteka maji, mikono imekatika kwa kuvunda kuni. Haya yote ni maelezo Mtume ashtakiwa na mwanawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, sikufundishi kitu bora kuliko kukupa mfanyikazi, manake wewe endelea na kazi yako, lakini nitakwambia kitu kibora kuliko mimi nikikupa mfanyikazi. Akamwambia, mkiwa mmekuwa hapa kitandani mwalala, basi semeni fasabbiha Allaha 33, leteni subhanallah 33 na muhimidi Mwenyezi Mungu 33, mulete alhamdulillah, yani subhanallah, alhamdulillah, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, wakabira Allah, na mulete Allahu akbar 34 mara 34. Hiyo ni jumla yake ni 100.
Hizo ni bora kuliko dunia wa mafiha, au kama qala alayhi salatu wasalam. Hiyo ni bora kuliko kupata chochote ndani ya dunia, kuwa na mfanyikazi, kuwa na mashini, kuwa na mablenda, kuwa na kila kitu. Ikiwa wewe utaleta hizi tu wakati wa kulala. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali mazingira ya mwanamke kuwa yuwateseka, lakini kwa ajili ya mumewe akaona haya si mateso, haya ndivyo yalivyo. Ila huwa ni dharubu, huwa ni shida, huwa ni dhiki ukiyafanya haya wewe mke na ukawaona mume ambaye kwamba ni careless, ambao hatambui haya anayofanyiwa, na huwa ni furaha, na huwa ni burudisho, na huwa ni anasa, na huwa ni pumbao. Wakati ukipata mume aya appreciate kwa haya unaomfanyia. Lakini tuelewe kwamba hakuna hadithi iliyozungumza kwamba mwanamke si lazima kumfulia mumewe, mwanamke si lazima kumpikia mumewe. Sasa asipopikiwa na wewe mke apikiwe na nani? Na imeshazoeleka ni ala marri tarikh, kuanzia wakati wa utumi na zama za Arraili alawal, masahaba tabiina wote wake wakiwatumikia waume zao kwa kuwapikia na kwa kuwafulia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata shida sana katika maisha yake, haswa mwanzo mwanzo wa kupata utumi alipata tabu sana, lakini kitu ambacho kwamba kilikuwa chamsaidia ni support ya mke wake Nana Khadija. Narudia tena kuelezea, mwanamume yoyote ambaye ameoa, kwa lugha fasaha, mume yoyote mwenye mke, ikiwa ataishi kwenye stress, basi tuelewe stress zile sana, responsibility ya zile stress ni mke. Ilikuwa mke ndo ampunguzie, haswa iwapo mume ndiye anaisimama na majukumu yake ya nyumbani kama kawaida. Lakini ikiwa dume lenyewe lieshewe ndani ya nyumba tu, hulishwa likivishwa, liate lipate mastresi na kila kitu, la, mume apata tabu, enda atafuta, amtafutia mkewe, ampa mkewe utulivu. Na ndio kaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, hakusema wanawake watulie kwetu, ni sisi tutulie kwa wanawake, kwa sababu mwanamke ametulia, yeye ndo anipe mimi utulivu, kwa sababu mimi sijatulia, mimi na majukumu haya na majukumu yale na majukumu hili na majukumu lile. Sasa faqidu shay'i la yuti, asokuwa nacho hawezi kutoa. Mi sina utulivu, mi niko mbioni tu kama farasi wa kijini. Wewe umetulia nyumbani, nataka nikija unitulize na mimi. Lakini wewe uliotulia, nikija ni pressure kwangu mimi. Makosa yako kwako wewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipata sanaduhu dakhili, support, internal support. Wajua, kabla hujatengeneza jeshi la kwenda kupigana nje, hakikisha ndani kwanza kuko sawa. Nimewahi kukitoa kisa kama hichi, lakini kule China wana ukuta mkubwa waitwa The Great Wall. Ni ukuta mkubwa sana ambao haujatokea mfano wake. Huu ukuta ulijengwa kwa sababu wasipate kuvamiwa, ikawa kuna milango maalumu ya watu kuweza kuingia. Mlango ukifungwa unu aingiao anajulikana, kuna walinzi. Ilipokuwa kabla hawajenga jenga hunu ukuta, walikivamiwa mara mbili kwa mwaka.
Walipojenga huu ukuta wakawa huvamiwa mara 4 kwa mwaka. Sikiliza kwa makini, kabla hawajaujenga ukuta walikivamiwa mara 2 kwa mwaka. Wamejenga ukuta wakivamiwa mara 4 kwa mwaka. Tatizo ni nini? Tatizo wao walijenga ukuta wakaamini kwamba kuna ukuta na tumeweka polisi, askari wa kulinda. Lakini askari wa kulinda mkawao mwapa mshahara mdogo sana. Maadui wakija watoa nyingi pitani. Bora tu wanakubaliana ni siku gani mtakuja kuvamia, wao wataambia familia yao, hey, ketini, hakuna kutoka leo, fungeni vizuri milango, khalas. Askari wakipewa chao huwavuisha. Wakafanya utafiti wakapata kumbe weakness ni hawa polisi tuwaekao, na weakness yao iko wapi? Mshahara ni mdogo. Sasa mwanzo usitake kwenda kupambana na mtu nde, hakimisha kwako kisawa sawa. Haipendezi. Waswahili kuambia mteza kwao hutuzwa, manake yule ambaye atakao kufaulu kwake nde ni rahisi kufaulu, lakini alofeli kwake, kwa sababu ayuavunjwa internal huyu. Sasa internal security ni very important kuliko wale ambao kwamba ikiwa wewe vita vikali ni kupigwa in na out, hivi ndio vita hatari sana. Lakini ukijua ndani kuko salama, ni vipi utapambana na wa nje? Alhamdulillah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yale yote akipambana nayo nje, lakini akija ndani yuwapata peace of mind. Sikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa kuteremka wahi alikuja nyumbani akawa yuwasema, dathiruni dathiruni, nifinikeni, na huku yuwatetema, nifinikeni. Sikiliza, mke ambaye kwamba amekomaa kiakili, amekomaa kimalezi, ajua situation ya mumewe, ajua namna gani mumewe amepatikana na matatizo, vipi atamkulisha, vipi atamtuliza. Alimwambia maneno kama haya, wallahi lan yukhzika Allahu abada, Mungu hawezi kukupa khizaya wewe, yani Mungu hawezi kukupa matatizo, Mungu hawezi kukutupa, Mungu hawezi kukuata. Innaka latasilu rahim, sababu mimi nimekuona wewe una hamu sana na kizazi chako, una hamu sana na familia yako. Watahmilu lkalla, wabeba shida, matatizo, wamsaidia mtu. Wataksibu lmaduma, kisokupatikana wewe akijalia kipatikane. Wajua kumfundisha mtu namna vipi ataweza kupata riziki yake, namna gani ataweza kuendelesha biashara yake. Watukuri dhaifa, waandalia wageni, mgeni kwako wewe ni kitu cha thamani. Mpaka mwisho wa hadithi. Shahidi katika haya ni kuonesha kwamba angalia mke wakati anapopatikana matatizo tu mumewe anasimama katika situation aina gani. Na leo wake zetu, leo mamama zetu, wakati waume zao, wakati watoto wao wanapata matatizo, vipi wanaweza kukabiliana nayo? So moja katika natija ya kumsoma Sayyidatuna Khadija ni kuangalia vipi alivyokuwa akimprotect Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati haswa inapotokea matatizo kama haya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.